Mwaka 2013 aliwania ugavana kwa tiketi ya chama cha Wiper. Mwaka 2017 akawania ugavana wa kaunti ya Mombasa kwa tiketi ya Jubilee. Mwaka 2022 atawania ugavana kwa tiketi ya chama kipi? Tunazungumza naye Suleiman Shahbal, karibu sana katika Kigoda Chako.
Asante sana sana.
Na hapo hapo Waswahili wanasema kamba hukatikia pabovu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Shahbal anaonekana kama si mwanasiasa serious, si mwanasiasa ambaye ana misimamo, mara yuko Wiper, mara yuko Jubilee, mara sasa yuko ODM. Mbona unaonekana kutangatanga?
Unajua, tuanzie mwanzo. Mimi nilianza siasa ODM, nikaingia kwenye ODM, na hiyo ni kwa sababu ya uhusiano wangu mimi na baba ulianza kutoka 2020. So niliwafikiana na siasa za baba na siasa za ODM kutoka 2020. Lakini mambo yakatokea 2013, nikaona hakuna manufaa hapa. Tukatoka ODM. Si kutoka kwa hiari, tumetoka kwa kulazimika.
Ndio.
2017, unajua wananchi ndio wanaamua. Hatukuweza kurudi tena ODM. Ikawa option ni Jubilee. Lakini sasa kama Biblia inasema the prodigal son returns. Nimerudi nyumbani.
Kwa hiyo sio kutangatanga, ni maslahi.
Si kutangatanga, ni maslahi ya kisiasa.
Shahbal, watu wanahisi kwamba katika nafasi zote hizo ambazo katika muda wote huo umekuwa ukitafuta nafasi ya uongozi katika mji wa Mombasa, umekuwa ukifanya hivyo kwa sababu unataka kulinda mali yako. Watu wanahisi kwamba una utajiri mkubwa na wala hauna nia yoyote ya kutatua matatizo ya Mombasa. Unazungumziaje hilo?
Mwanzo sina biashara Mombasa, tuanze hapo. So nalinda nini? Ufahamu Salim kuwa mimi nimewania mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na nawania kwa sababu mimi naamini kwa moyo wangu wote kwa tunaweza kubadilisha Mombasa na tunaweza kubadilisha maisha ya watu wa Mombasa. Ni masulia. Mwenyezi Mungu akikubariki na uwezo, lazima utumie ule uwezo kwa njia sawa sawa. Si maslaha, si mambo ya biashara. In fact, tukitizama mambo ya biashara, mimi kuingia kwenye siasa ni hasara zaidi kuliko faida.
Unapozungumzia
Lakini naona kuwa ni lazima tujaribu iwezekanavyo kubadilisha maisha yetu.
unasema kwamba huna biashara yoyote Mombasa, lakini turudi katika masuala ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu za Pakistan. Inadaiwa kwamba kampuni inayohusika na ujenzi huo ina uhusiano na wewe
Ni yangu kabisa hiyo, na ipo Mombasa, lakini hii ni kitu kilianza juzi 2020, sisi tuko 2021.
na ipo Mombasa.
Na kwenye mradi wa Buxton mimi nilianza kuzungumza mambo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kutoka manifesto yangu ya kwanza ya 2013 na ya 2017. Nikasema kuwa wakati umefika kwa huu mji wa Mombasa tuanze kuboresha, to modernize, na tutafute njia ya kupatia watu nyumba ambazo wanaweza kumiliki wenyewe. Mtu akiwa na nyumba yake mwenyewe inakuwa na rasilimali yake. Ndio president alipokuja na hii Big Four agenda, nikashirikiana naye 100%. Sasa sisi tunaonesha kwa tunaweza kujenga nyumba nzuri kwa bei ya nafuu. Challenge ya pili tulionayo ni vipi tutaweza kufanya program ambaye yule anayenunua nyumba analipa kodi na anamiliki nyumba yake mwishowe. Kwa hivi sasa kuna challenges kidogo, lakini serikali na pension funds na banks wameanza kukusanyika pamoja kuleta huo mradi wa tenant purchase scheme ili mtu aweze kulipa kodi na mwisho amiliki nyumba. Hakuna kitu.
Ndugu Shahbal, katika hilo hilo la Pakistan, watu wengi wanalia haswa katika huo mpangilio wa tenant purchase, kwamba wale wamiliki wa kwanza kwanza walipewa wengine 200,000, wanasema mpaka sasa hawajui hali ikoje. Mradi umesimamishwa na Senate kutokana na kile ambacho kamati ya Senate imekitaja kama ukosefu wa uwazi. Huoni kama hilo ni doa katika
Hapana, ile Senate hawakusimamisha huo mradi. Na tulikuwa na mkutano juzi ambaye gavana alikwenda pale, walikuwa na maswali. Hizi zote ni chochea za kisiasa.
Senate? Ilitaka mradi usimamishwe.
Mradi unaendelea.
Senate ilitaka usimamishwe mpaka majibu yatolewe.
Okay? Senate walitaka majibu yatolewe, majibu yakatolewa, lakini mradi unaendelea.
Na yale maswali ambayo Senate walikuwa nayo yamejibiwa yote. Hii yote ni siasa. Manake Mombasa si mradi mmoja tu. Kuna mradi wa Buxton, kuna mradi wa Likoni, wa Changamwe, wa Mzizima. Siasa iko pale pale tu mahali pamoja ambapo Shahbal ameshika. Lakini nakwambia hivi ndugu yangu Salim, mimi naamini kwa huu mradi unaleta manufaa kwa watu wa Mombasa. Vijana 3,000 watapata kazi pale. Wewe nionyeshe mradi gani Mombasa ambao unaleta kazi namna hiyo. Ukimalizika, familia 2,000 watamiliki nyumba zao kwa bei ya nafuu.
Hawa wamiliki wa
Na sisi tutasukuma tuhakikishe na wao pia ile payment ya kila mwezi iwe ikaribiane na kodi ambayo alikuwa akilipa. Unajua mabadiliko hayaji kwa rahisi. Mabadiliko mara nyingine yanachukua time, mara nyingine yanakuja kwa ugumu kidogo, lakini mwishowe tusiposukuma Mombasa itabakia vile vile miaka 50.
Unahisi kwamba kamati ya Senate inatumiwa kisiasa
Kamati ya Senate imechochezwa na wanasiasa kutoka Mombasa.
ya ambayo ilikuja ku. Kwa hiyo unachosema hapa kuambia wananchi na wakazi wa Mombasa ni kwamba kamati ya Senate imetumiwa kisiasa.
Bila shaka, bila shaka kamati ya Senate imechochewa na wanasiasa wa Mombasa.
Na nani? Nani kwa mfano?
Seneta wetu wa Mombasa, Faki, ndio alopeleka hizo.
Unaithibati kwamba Mheshimiwa Faki amehujumu?
Sasa wewe unaniweka kwenye nini, lakini tunajua na yeye pia ameandika barua kwa Senate na iko ithibati kwa amefanya hivyo.
Unaithibati?
Na kitu kinachosikitisha ni kuwa sisi tulikuwa na public participation na yeye akaweko hapo, akauliza maswali yake akajibiwa. Huu mradi ulianza tarehe 2016 ukapitishwa na County Assembly ya Mombasa 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Hakuna mmoja alosema kitu mpaka tulipoanza. Unajua lazima tuendelee mbele, hatuwezi kukaa kila siku tunangoja.
Turudi tu hapo kwa mwananchi huyu wa kawaida, mmiliki huyu wa nyumba ambaye anasema kwamba tangu kupata zile senti za awali mpaka sasa hajui mpango umefikia wapi, atawahi kupata nyumba ama hatawahi kupata nyumba.
Yule alikuwa akiishi Buxton amelipwa 240,000 na amelipiwa deposit ya shilingi 60,000 na hivi sasa hiyo ni kodi ya miaka miwili. Na sisi tunajaribu na serikali inajaribu na pension funds inajaribu kuhakikisha kuwa tunaleta hii tenant purchase scheme. Familia 2,000 watapata mahali pa kuishi, usisahau hiyo. Okay, hiyo ni muhimu pia. Familia 2,000, vijana 3,000 wanapata kazi pale, wafanyabiashara wanapata faida kwa ile. Huu mradi unachangamsha uchumi wa Mombasa. Mombasa haiwezi kubakia vile vile miaka 50.
Turudi hapa tu nyuma kidogo. Nilikuwa nimekuuliza kuhusiana na nia yako ya kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa na iwapo kuna nia yoyote ya kujaribu kuwania ili ulinde mali yako. Kuna mtazamaji hapa anauliza, muulize Shahbal net worth yake, utajiri wake ni wa kiasi gani akikisia.
Nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini huyo huyo anauliza, nataka kumwambia kuwa mimi pia si mtu nilorithi mali. Mimi ni mtu ambaye natoka kwenye familia ya hali ya kawaida. Wazee wangu walikuwa walimu, babangu mwalimu, mamangu mwalimu.
Net worth yako ni kama kiasi gani, Shahbal?
Mimi nitakuuliza net worth yako.
Mimi ndio nafanya mahojiano haya.
Tuendelee.
Kwa hilo tuliache. Sawa sawa. Basi kuna uongozi ambao unamaliza muda wake sasa, uongozi wa Mheshimiwa Gavana Hassan Joho. Katika kipindi hicho cha miaka 9 takriban sasa, zaidi ya miaka 9, unaweza kuzungumziaje uongozi huo wa miaka 9 Mombasa? Nini kimefanyika, nini hakijafanyika? Mgala muue lakini haki yake mpe.
Kweli Governor Joho alipochukua uongozi, ilikuwa ugatuzi ndio unaanza. Budget ambazo walianza nazo ni budget ndogo. Na ni wakati unajua mtu akianza kitu kila siku inaanza na shida kidogo. So nafikiri walianza na matatizo mengi. Na ukitizama ile progress waliofanya, kwa mfano na Coast General wamefanya kazi nzuri pale, wameanzisha hospitali nzuri na area nyingine wamefanya bidii. Kitu ambacho nampongeza Governor Hassan Ali Joho ni kupigania mambo ya bandari ya Mombasa. Hapo alisimama imara akapigania haki ya watu Mombasa.
Na anaendelea na kazi yake. Unajua kila mtu anafanya ile kazi kwa uwezo aliopewa na kwa uwezo ya wale watu alionao.
Ukiwa utampa alama 10, tuseme out of 10, unaweza kumpa alama ngapi katika utendaji wake?
Kusema la kweli sijakaa kutathmini hiyo.
Lakini ukitathmini kwa haraka haraka, kwa sababu unataka kuwa gavana, lazima unajua kazi ambazo zimefanyika, zile ambazo hazijafanyika. Unaweza ukampa ngapi?
Mimi nampa between 60 to 70%.
60 to 70%. Asante sana. Swali la mwisho tu kabla hatujapata mapumziko ya kwanza, na manake wananchi nao na maswali mengi, ningependa pia nitoe jukwaa hili manake ni lao nao waweze kuuliza maswali. Wewe ukiwa utapata nafasi ya kuongoza Mombasa, nini hicho kipi ambacho unatarajia kukileta?
Unajua maendeleo yanakuja kwa daraja tatu. Ya kwanza ni pale chini mashinani, ambaye mimi naamini kuwa lazima mwanzo tupeleke pesa mashinani. Devolution ifike kwenye ward level. So hao ma MCAs na committee za mashinani tutawapelekea kwenye kila ward 50 million shillings, milioni 50 ya kusaidia mambo ya clinics, mambo ya kina mama na mambo ya vijana. Ward level. Ya pili, tutizame vipi tutasaidia wafanyabiashara wetu wadogo.
Hapo hapo kwa ward level, kabla sikukati kauli, samahani. Unapozungumzia ward levels tunazungumzia wadi 30 katika kaunti ya Mombasa.
Ward 30
Tunazungumzia shilingi bilioni 1.5 kila mwaka.
kila mwaka
Hiyo ni kando na bajeti ya sasa na shughuli za sasa ambazo zinaendelea. Unadhani ni sustainable?
ni sustainable, manake budget ya Mombasa ni baina bilioni 13 na 15. So yani mimi nakusudia baina asilimia 10 au 15, 10 to 15%, ambaye ikishuka mashinani, ikisaidia vijana, ikisaidia kina mama, ikileta clinics na ambulances kwenye kila ward, kwa nini haifanyiki? Ndugu yangu Amason Kingi anasaidia MCAs, ako na ward development funds. Mimi nilikuwa nasema hivi kutoka 2013. 2013 iko kwenye manifesto, 2017 iko kwenye manifesto, 2022 tutapeleka hiyo pesa mashinani. Kwa sababu naamini lazima maendeleo yashuke mashinani. Kuna ward za Mombasa nyingine mpaka leo hazina clinic za serikali wala skuli za serikali wala facilities za serikali. Itabidi tuanze kubadilisha huo mtendo.
Nitakuja kukuuliza kuhusu masuala ya bandari, maanake kumekuwa na lalama na sauti za chini kwa chini, minong'ono kutoka kwa wakazi kwamba tangu kuwa na bandari kavu ya tuseme bandari hii mpya ya Naivasha, bandari ya Mombasa imepoteza thamani yake. Wakazi wa Mombasa ambao wamekuwa wakitegemea bandari wamekuwa wakiumia. Labda mtazamo wako katika hilo. Lakini mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama Kigoda Chako tukizungumzia siasa za pwani na kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Tunaye Suleiman Shahbal, mwanabiashara, mwanauchumi na vile vile mwanasiasa anayekimezea mate kiti hicho baada ya kukamilika kwa muhula wa gavana wa sasa Hassan Ali Joho. Usiende mbali, tukirudi tutakuwa tunaangalia maswali yako kwa kupitia mitandao ya kijamii na vile vile baadhi ya maswali ambayo tumeyapata moja kwa moja kutoka mjini Mombasa. Sasa Shahbal, kuna maswali mengi ambayo yametoka katika mji wa Mombasa, wakazi wako, ningependa uyasikize kwa sasa.
Kulingana na malengo yake ya kutaka kusimama ugavana. Nilikuwa namuuliza Bwana Shahbal ni kitu gani kile ambacho aona atawafanyia watu wa mji huu kitakachokuwa kitamfaidi kila mtu, mbali na wale ambao ni individual watakomfaidi yeye.
Swali langu kwa Shahbal ni vipi anataka awe governor? Kwa sababu mpaka sasa hata hatuja muelewa kabisa sisi kama wakazi wa Mombasa.
Bwana Shahbal, ukija ukalia ile kiti utatusaidiaje kama mayouths? 'Cause youth huku nje tunateseka, like let's say 90% hawana makazi. Unaona tunahangaika.
Upande wa talanta unaweza fanya nini, Mheshimiwa Shahbal?
Of course, you have packaged yourself nicely. What do you have for Mombasa in terms of number one, waste management? That is purely the mega problem. What do you have in place in terms of infrastructure improvement, in terms of waste management, in terms of health issues?
Naona muda umekwenda sana, tutaanza tu, mimi sitauliza maswali mengine, wacha tujibu haya ya wakazi wa Mombasa.
Unajua uliniuliza swali zuri, ukauliza ukichukua ugavana kuna kitu gani tofauti utafanya?
Nikaanza kuzungumza habari ya kupeleka pesa mashinani kwenye wards. Na mimi naamini hiyo ni kitu cha kwanza cha kusukuma Mombasa mbele, kwa sababu anayejua shida za Shika Adabu ni mtu anaishi Shika Adabu, na anayejua shida za Jomvu ni mtu wa Jomvu.
Naam.
Lakini kitu cha muhimu zaidi ni tusaidie wafanyabiashara wetu wadogo, kwa sababu Kenya leo 60% ya wafanyabiashara ni SME sector, biashara ndogo ndogo, na hawa wanahitajia kusaidiwa na mahali pa kufanya biashara, kupunguza hizi license ambazo ni ghali sana, kuwasaidia na mikopo midogo midogo, kuwasaidia na training ili tupate kuwainua. Mimi nafurahi sasa kwa hawa ndugu zetu wa UDA wanaanza kuzungumza habari ya bottom up. Sisi tulianza kuzungumza mambo ya bottom up miaka 10 iliyopita, na mtu ambaye anasoma economics anafahamu kwa kama asli 60 ya watu wa Kenya ni SME, lazima tuanze hapo. Lakini level ya pili ni upande wa county. County lazima ianzishe miradi kama hii ya Buxton tulioanza, ya kujenga majumba, ya kujenga mambo ya maji, mambo ya recycling, mambo ya kusaidia talenta kwenye mji, ili tupate kufanya biashara zianze kuzidi pale Mombasa. Madhumuni ya county government si kutawala tu. Madhumuni ya county government pia ni kuinject, kujaribu kusukuma uchumi wa Mombasa kwa uwezo ulionao. Si kulipa mishahara tu na miradi midogo midogo. Lazima tutumie ile county kuanzisha miradi ambaye itaanzisha biashara na manufaa kwa watu wa Mombasa. Kisha muhimu zaidi kwa hapa juu, lazima tulete wawekezaji wakubwa, investment companies, investment opportunities ambazo watakuja kuanzisha makampuni makubwa ili vijana wapate kazi. Mimi miaka 10 napigania na nalilia, naomba serikali wasukume hii project ya Dongo Kundu, lakini inachelewa. Hatuwezi kukaa kungoja mpaka Dongo Kundu yaanze vijana wetu wapate kazi. Jukumu letu sisi na jukumu langu mimi kama governor ni kuleta wawekezaji Mombasa ili vijana wapate kazi.
Ndio.
Okay? Kuna mtu akaniuliza hapa, utafanya kitu gani ambacho sisi tutafaidika? Tukianza hapo kwenye ward level, vijana watapata mahali pa kwenda kupata training, kuonesha talenta zao, mahali ambako wataweza kuona vipi tutapata kazi.
Ndio.
Okay. Mambo ya kina mama, wasichana watapata mahali pa kwenda, single mothers watasaidika, kina mama watasaidiwa na biashara zao. Okay. Mambo gender based violence.
Haya yote yatahitaji bajeti, Shahbal, na kama ulivyozungumzia, ndio.
Sasa nikitoa 50 million kwa kila ward ya Mombasa. Okay.
Una hakika kama ndio.
Tukasema ngoja, tukasema milioni 10 inaenda kwa youth center, milioni 10 inaenda kwa women's center, milioni 10 tunaanzisha clinic, hizo ni milioni 30. Zilobakia milioni 20 sitalipa mishahara.
Lakini clinics milioni 10, Shahbal, unajua clinics na vifaa ambavyo vinatakiwa, unahisi kama huoni kama
Inawezekana. Mimi nimesema clinic, sikusema hospitali. Nimesema clinic kwa sababu migonjwa yote unayopata mashinani ni matano na ni magonjwa madogo madogo. Yale ambayo ni makubwa unasukuma anapeleka Coast General.
Ndio.
Okay. Na hii ndio system inayotumiwa Cuba, inayotumiwa Costa Rica, inayotumiwa India, inayotumiwa Pakistan. Unapeleka medical facilities mashinani. Leo mahali pengi Mombasa ukenda hakuna hizo facilities. Na sisemi kuwa wala sitaraji kuwa tutaleta suluhisho siku ya kwanza, lakini lazima tuanze.
Itachukua muda. Hapo hapo kuna huyu ambaye amekuuliza kwamba muulize Shahbal anataka kutafuta ugavana vipi?
Eh?
Manake nadhani anachojaribu kuuliza ni strategy gani, manake anasema mpaka sasa hawakuelewielewi.
Labda yeye hanielewi, lakini watu wengi wanaanza kunielewa. Watu wengi wanaanza ku understand na kufahamu ile sera yangu na mipangilio yangu ya Mombasa. Na mimi nashuka mashinani, nakutana na watu, niko na kitu naitwa Gumzo na Shahbal. Natoa sera zangu, nawacha watu wananiuliza maswali, tunajadiliana, mengine tunakubaliana, mengine tunakataa. Hivyo mimi naona kuwa ndio mtindo ambao tunataka.
Wacha nisome swali moja hapa kutoka kwa mkazi wa Mvita. Muulize Mheshimiwa Suleiman Shahbal atawania ugavana na chama kipi? Alafu je, madai yaliyoibuliwa na mbunge Nasir ya kwamba Kiti hicho kinanunuliwa, ni kweli au ni umbea tu?
Mimi nawania ugavana kwa kiti cha ODM. Na ndugu yangu gavana huyu Mheshimiwa Abdulsamad ni project ya wafanyabiashara na wanasiasa wengine ambao wanataka kuweka mtu ambaye anaweza kumtumia.
Mheshimiwa.
So tuone tofauti hapa. Mimi ni mtu ambaye miaka 10 nimeonyesha ile nia yangu ya kubadilisha huu mji. Mimi si project ya mtu. Lakini ndugu yangu hapa amewekwa ni project ya watu fulani na wanasiasa fulani.
Mimi nakutakia kila hilo bila shaka mimi hapa na NTV hatuwezi kulithibitisha hilo. Hayo ni maoni yako na bila shaka ni maoni yako mwenyewe.
Ni maoni kweli, lakini utakuja ona mwenyewe.
Pengine katika siasa ni pata potea, kuna mtu unaweza ukapata, kuna mtu usiweze kupata, na mimi nakutakia kila la heri. Lakini pamoja na hayo tuangalie uhalisia wa maisha. Ikiwa utakosa safari hii mara ya tatu, bado utabaki katika siasa?
Tutashukuru Mwenyezi Mungu, tutakubali maamuzi ya wananchi na tutaendelea kufanya kazi zetu za kusaidia jamii. Si lazima uwe mwanasiasa uliochaguliwa kusaidia jamii. Kuna kazi nyingi tunaweza kufanya kusaidia umma kwa jumla. Hilo ndio jukumu letu sote. Si lazima uwe mwanasiasa ili uweze kucontribute kwa mji wako na kwa watu wako.
Vile vile katika ushindani wa kutafuta tiketi ya chama cha ODM kugombea ugavana, iwapo utakosa tiketi ya ODM, una mpango plan B ya kuenda chama kingine kusimama kama mgombea huru au?
Mimi naamini kuwa hiyo tiketi ya ODM tutaipata. Hayo maswali mengine ni bridge ambayo tutavuka tukifika huko. Lakini hivi sasa tunavyosimama, mimi na hakika tunachukua tiketi ya ODM.
Asante sana Shahbal, tuna dakika moja kabla ya kufunga kipindi. Wakenya katika maeneo mbalimbali wanakutazama, tumeona siasa za chuki na fujo zimeanza kujitokeza, na vile vile kuna hili suala la watu kujisajili kama wapiga kura wapya. Kauli yako kwa Wakenya katika kamera yako kabla hatujahitimisha.
Mimi naona ni muhimu sana Wakenya wote wasusie hizi siasa za fujo na kelele. Hizo ni siasa za wanasiasa ambayo hawana maono, hawana mwelekeo. Wachana na siasa hiyo. Lakini nawaambia Wakenya wenzangu, ni muhimu uchukue kura. Usipochukua kura, tukipata uongozi mbaya, basi wewe pia ni kulaumiwa. Ni jukumu letu sote kama Wakenya kuhakikisha tunapiga kura kwa usalama na kwenye viongozi wenye maono na matumaini ya kuendelea nchi yetu mbele.
Asante sana Suleiman Shahbal, mimi nakutakia kila la heri katika heka heka hizo zako, na asante kwa kukubali mwaliko na kuja hapa Kigodani kuzungumza na sisi na kuzungumza haswa na wakazi wa kaunti 001. Wamekusikia bila shaka, na ukiendelea kuzungumza nao kule chini watakusikia. Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya Kigoda Chako na meza ya NTV Jioni kwa Jumatatu hii. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha taarifa za usiku huu za NTV Jioni pamoja na makala haya ya Kigoda Chako, akiwemo mwenzangu wa lugha ya ishara David Agondoa, wanakwetu wananiita Salim Swaleh, na kutakia usiku mtulivu usiokuwa na bugdha, purukushani wala tafshani. Jumatatu nyingine ni mazungumzo mengine tofauti na mgeni mwingine tofauti. Usikose kuwa nasi. Kwa sasa nakutakia usiku mwema, endelea kutazama vipindi vyetu.